Haya. Kabale hoye! Zagayo hoye! Itilima hoye! Mama Samia safi! Mama Samia safi! Mneki kutoka Mbeya safi! Mwenyekiti wa wafugaji safi!
Lakini pia nimshukuru mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Ndele Mwaselela, mneki wa taifa, ambaye yuko hapa kumwakilisha Mheshimiwa Rais, kwa sababu anapokuwepo yeye hapa basi tuna imani kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano tuko naye hapa. Lakini pia nimshukuru mwenyekiti wangu wa chama cha wafugaji Mheshimiwa Mlinda Mshota kwa kushiriki nasi kwenye chama cha wafugaji. Nami hapa nijitambulishe kwa majina, naitwa Joseph Makongolo, mtoto wenu wa hapa, ni mlezi wa chama cha wafugaji taifa. Nikisema taifa nafikiri tunaelewana kwamba Tanzania. Lakini pia niwashukuru wana Itilima kwa wingi, kwa namna mmejitokeza kushiriki mashindano haya na hasa kwa siku hii ya leo ya fainali. Ndugu zangu wana Itilima na wana Simiyu, mashindano, michezo huleta umoja, michezo huleta furaha, michezo huleta mshikamano. Mimi kama mlezi wa chama cha wafugaji nilifikiria kwamba ni jambo jema tukawa na haya mashindano, na haya mashindano tukayaanzisha mwaka jana. Kwa maana hiyo kwa leo yanafanyika kwa mara ya pili. Ndugu wana Itilima, wana Zagayu, wana Kabale, michezo kwa sisi wakulima, kwa sisi wafugaji itatujengea afya. Kama nilivyosema, pia inajenga, inaleta amani. Matarajio yetu baada ya hapa ya haya mashindano, maana niliambiwa kuna maskauti wako hapa walikuwa wanafuatilia hii mechi. Tunatarajia tuna baadhi ya watu au wachezaji watapatikana na wanaweza wakacheza zaidi na zaidi. Kwa hivyo ninawaalika watu wote wa rika zote, kwa sehemu zingine, kwenye wilaya zingine, tufikirie kuanzisha mashindano ya namna hii ili kumfanya Mama Tanzania aendelee kuwa na sifa ya amani katika mataifa yote, kwa sababu sisi Tanzania tunajivunia kuwa na amani. Sasa baada ya kusema hayo, basi nieleze kwa ufupi zawadi ambazo nimeziandaa, alafu baadaye nimkaribishe mwenyekiti wa chama cha wafugaji ili aweze kumkaribisha pia mneki. Mshindi wa kwanza nimeandaa atapata shilingi 400,000. Mshindi wa pili atapata shilingi 200,000. Mshindi wa tatu atapata shilingi 100,000. Lakini katika timu zote nne zilizoingia nusu fainali watapata jezi za mpira mpya. Kama hiyo haitoshi, kwa sababu mimi ni mtoto wa Itilima, nitatoa siku ya leo mipira kila kata katika kata 22. Narudia, watapata mipira kata zote 22 za Itilima, kama mwana Itilima, kama mzaliwa wa Itilima.